Kirinyaga ambapo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amewahakikishia wakazi kuwa mfumo wa huduma za afya katika kaunti hiyo uko dhabiti na uko tayari kushughulikia matatizo yanayoweza kujitokeza. Vilevile Waiguru alisema kuwa Kirinyaga haikabiliwi na changamoto za wahudumu wake wa afya. Badala yake aliangazia juhudi za kuimarisha maslahi ya wafanyakazi wa afya katika kaunti hiyo ili kukabiliana na ongezeko la vituo vya matibabu. Matamshi ya gavana yanajiri wakati mgomo wa madaktari unapokaribia. Muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU umeshikilia kuwa wanachama wake hawatalegeza msimamo wa mgomo uliopangwa kufanyika tarehe 22 Disemba iwapo serikali itarejelea makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017.
At this point in time, we are very grateful in Kirinyaga County that we do not have a situation with our medics, and mostly because of our structure is slightly different. However, as you have heard, we are increasing the number of medical practitioners working in the county because of our increased level of facilities. We have instituted the FIF to enable our facilities to work better and perform, providing additional human resource capacity and also ensuring that they have the equipment and the medical supplies that they require to function. We're also working very hard to work up an incentive program which will be able to incentivize our healthcare workers so that we can be able to retain the best human resource possible within our health facilities.